Ni zipi nasaha zako kwa wanafunzi wa kike kunako stara yao, wanafunzi wa Kiislamu? Nasaha zetu ni maneno ya Allah alipomwambia mtume wake awaambie wake zake na watoto wake, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina, waambie wake zako na watoto wako na wanawake wa Kiislamu wajifunike maguo yao, jilbab zao, hilo litapelekea kutoudhiwa na kujulikana. Wanawake leo wanaona kujiachia, kujishebedua, kujivisha baadhi ya mavazi kawa kwayo wanaume wanavutika, wanaona hii ni sehemu ya fashion na ni urembo na ndio utandawazi, wakasahau kwamba kuna mafunzo ya dini yao. Mimi niwasomee hadithi moja wanawake hawa ambao wanasikia hivi sasa, alafu watazame nafsi zao, watabaki na hali ambayo wako nayo, watajiachia wao, watarudi kwa Mola wao. Mtume anasema sinfani min ahli nnari lam arahuma, makundi mawili ya watu wa motoni sijayaona, yataingia motoni makundi hayo. Duniani yatakuwepo, mkiyaona jueni katika watu wa motoni. Wa mwanzo rijalun ma'ahum siyatun au qaumun ma'ahum siyatun yadribuna biha an-nas, kutakuwa kuna watu ambao wana fimbo wanatembea wanawapiga watu, wanapiga tu watu, hawana kazi wao, kuta watu wanawapiga bila sababu. Hawa ni katika watu wa motoni. La lakini kundi la pili alilolitaja Mtume, wa nisaun, na wanawake, kasiyatun ariyatun, waliovaa wako uchi, mailatun, waliomili katika uovu, mumilatun, wenye kuwavuta watu. Zamani wanawake dada zetu wanapovaa, anavaa kibaibui kile cha Salma Fashion kile kinamvutia, kina mpasuo, kina marembo rembo, yeye mwenyewe kajipura pura hivi, na pengine katoka nyumbani kajitia nini, rangi ya mdomo, halafu pia kajitia wanja kwa mbali, halafu pia kajitia manukato. Na mwanamke alijitia manukato, kila hatua anakwenda anapata laana, na mwanamume atasikia harufu hiyo ni kana kwamba amefanya nini, amezini naye. Sasa mwanamke, wewe mstaarabu, wewe ni mtu ambaye unaonekana una sehemu ya imani, umesoma chuoni, wewe unajua Qur'ani kusoma, kwa hiyo baki na mambo hayo, usibadilike tu ukatafuta vazi la kisheria analiridhia Mola wako, sio ushamba. Maanake kuna wengine wanaona ukivaa majilbabu na maniqabu ni ushamba, huna maendeleo, wizi wa mihogo, utakuwa mwizi wa madesi au mwizi wa nini? La, sio katika sura hiyo. Unayafanya haya lillah, na aloanza kuyafanya hayo ni mbora kuliko wewe. Aisha, Fatima na wekeze Mtume na as-sahabiyat aljalilat, wewe nani? Utakufa katika dunia hii, utaondoka, utasaulika. Kwa hiyo nasaha zetu waikumbuke aya tuliyoisoma na hadithi hii ya Mtume. Ama mtu akiwa anahisi mimi nina uwezo wa kuingia katika moto wa Jahannam, wala sitaki kubadilisha mavazi yangu haya, basi endelee na hali ambayo yuko.